Naam, bila shaka ujambo mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa dakika chache za kujuza machache kati ya mengi yaliyojiri mwishoni mwa juma. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Madereva wa pikipiki za abiria za miguu miwili maarufu kama bodaboda wanaoegesha kando kando ya barabara ya Yombo Dovya jijini Dar es Salaam wamelalamikia kwa kutothaminiwa na serikali kama ilivyo katika vyombo vingine vya usafiri wa umma kama daladala, kwa kutotengewa maeneo ya maegesho na hivyo kuathiri shughuli zao. Wakiongea na Kurasa hii leo, wamesema wamekuwa wakihofia usalama wao kutokana na kuegesha pembezoni mwa barabara licha ya usafiri huo kutegemewa na wananchi kwa kiasi kikubwa.
Sisi tunaona kama wanatunyanyasa tu kutokana, yani sehemu zote wanatenga, kisi hatutengei sehemu maalum yani. Sisi tunatumia kujipachika tu wenyewe hapo, tukijipachika zikiwa mbili tatu na kwa kama kijiwe ndio hivyo hivyo tena.
Swala la bodaboda ni kama ni ajira moja wapo, umeona eh? Kwa hata serikali kwamba kipata ile sehemu maalum ile ya kutuhifadhi na sisi sehemu kukaa, sababu kama hapa wakati mwingine wanakofishana na hata madaladala, sababu kama sisi tulivyo hapa, hii ni sehemu ya stand, umeona? Kwa hatuna ile sehemu maalum, kwa vile tunatafuta sisi tunatafuta kile kipato, tunakomana tu hivyo hivyo yani.
Tuendelee na Kurasa. Ili kufikia malengo ya kampeni ya usafi wa mazingira, manispaa za jiji la Dar es Salaam zimetakiwa kuvipa nafasi vikundi vya mazingira kutoka katika kata za manispaa hizo ili kushughulikia usafi kiasi ambacho kitaongeza ufanisi. Hayo yameelezwa na mbunge wa Temeke Mheshimiwa Abbas Mtemvu wakati akizindua kikundi cha mazingira cha Makangarawe Megi kilichopo katika kata ya Makangarawe jijini Dar es Salaam, huku akiwataka wakazi hao kuthamini usafi kwa afya.
Unajua usafi tunalipa makampuni hela nyingi sana kwa ajili ya usafi. Kwa hiyo tukiwa na makundi ya kata haya yatasaidia. Yanaweza kufanya usafi kwa gharama kidogo, halafu hawa ndo wanajua kata yao ilivyo. Leo unamtoa msafishaji anatoka Kinondoni, anakuja kusafisha kata ya Makangarawe. Haijui vizuri, atasafisha juu juu. Lakini hawa watasafisha vizuri kwa sababu wanaijua Makangarawe wenyewe ilivyo.
Ndugu mgeni rasmi, madhumuni makubwa ya kuanzisha kwa kikundi chetu cha MEGI ni haya yafuatayo. Moja, kuiweka kata yetu ya Makangarawe na manispaa ya Temeke katika hali ya usafi. Mbili, kuyatunza mazingira ya kata yetu ya Makangarawe na manispaa yetu ya Temeke. Tatu, kuzuia uchafu na uharibifu wa mazingira ikiwa ni pamoja na kuzuia vitendo vya utupaji wa taka ovyo katika maeneo ya makazi na biashara.
Tuhitimishe Kurasa kwa hili. Kutozingatia kwa kanuni na sheria za uendeshaji wa gari kumeendelea kuwa kikwazo kwa waendesha pikipiki na hivyo kuhatarisha usalama wao na kusababisha ajali. Kurasa hii leo imeshuhudia ajali iliyohusisha gari aina ya Prado baada ya kuigonga pikipiki kutokana na dereva wa gari hiyo kutowasha taa ya kuashiria kukata kona.
Kama unavyoona ilivyotokea, alikuwa anatoka bila kuwasha indicator, tukavaana.
Na dereva wa aina ya gari mnayoona namba kama ilivyo hapo inavyoonekana. Kwa hiyo amekunja bila tahadhari yote, bila kuonyesha indicator na kwenda hapo wakati sio site yake.
Nimehitimisha Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Steven Mumbi. Tafadhali endelea kutazama vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.